Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii nataka nikuletea update hii hapa inahusiana na Tanasha Donna Oketch. Ni kwamba kwa design moja au nyingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha bwana tokea achane na Diamond Platnumz mambo yameanza kumnyokea. Nazungumzia ameanza kupata brand deals, amepata kuwa featured katika magazine fulani hivi maarufu sana pande za East Africa, na pia vile vile ameonyesha mafanikio yake. Ni kwamba ameonyesha, ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story yake ambapo ameweka posti tatu hivi zinazofuatana, ambapo katika posti hizo bwana, siku mbili zilizopita ni kwamba aliweka, kwanza kabisa alianza kuandika maneno ambapo aliandika kwamba let them think you are losing, yani kwamba waache wadhanie kwamba umeshindwa, lakini akaweka na emoji pale ya kusmile. Alikuwa anazungumzia maana hapa alikuwa kama vile design siku hizi Tanasha bwana ana deal sana na haters wake, anawapa madongo yani ile uso kwa uso, yani waga wakwepeshi, japokuwa mwanzoni alikuwa akionekana kwamba alikuwa afuatilii kabisa au afuatilii vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, yani vile vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa negative kuhusu yeye, alikuwa kama vile anaviflash. Lakini tokea achana na Diamond Platnumz, mwanadada huyu bwana ameonyesha kabisa sasa hivi ameamua tu awe anaweka mambo yake wazi, kila anachofanya na post online na vitu vingine kama hivyo, na kama kuna mtu tu hivi au kama haters wameanza kumwandama, anawajibu kupitia social network zake. Kwa hiyo bwana ni kwamba siku mbili zilizopita aliandika ujumbe huo kwamba let them think you are losing, and then baada ya hapo akaandika akaweka caption nyingine, akaweka post akiwa na jamaa fulani hivi, ambapo watu wameanza kuzungumza kwamba design kama vile yule pale ndo mtu ambaye sasa hivi yuko naye, ana mahusiano naye, lakini yeye mwenyewe bado hajafanya mahojiano na hajaweka wazi kwamba yule jamaa ni nani au ni kama ni ndugu au ni mtu gani ambaye ana nafasi ipi katika maisha yake kwa sasa. Lakini aliweka post ambayo amepiga na huyo jamaa katika nyumba fulani hivi, and then akaweka pale juu kwamba more wins, na pia akaweka pale nyumba alafu akaweka funguo. It means kama vile amejinunulia au amejenga au amejengewa nyumba hiyo hapo. Lakini pia akaonyesha nyumba hiyo bwana kwa mbali, ni nyumba fulani hivi ipo maeneo fulani hivi tulivu sana, ni nyumba nzuri kiukweli. Kwa hiyo akaandika pale kwamba akaweka picha ya nyumba hiyo kisha akaandika God is good. So hii hapa inaonyesha kabisa kwamba bwana Tanasha bwana ameamua kuexpose maisha yake kwa ujumla kupitia social network zake, kwamba sasa hivi bwana mambo yake ni mazuri, japokuwa maana watu walikuwa wanamwandama kwamba ameachana na Diamond. Kwa hiyo kama vile graph hivi ya mafanikio yake itaanza kushuka, lakini ye mwenyewe anaanza kuprove kwamba hivyo vitu sio sahihi. Lakini siku ya leo masaa matatu tu yaliyopita ameshare posti, ameweka cover photo ya moja kati ya magazini kubwa sana ambazo ziko pande hizi za Afrika Mashariki, ambapo magazini hiyo bwana inafahamika kwa jina la True Love EA, yani True Love East Africa, ambayo bwana amekuwa featured katika ile front page pale. Kama kulikuwa kuna mapicha fulani hivi yanasambaa sambaa nini katika mitandao ya kijamii akimuonyesha Tanasha akiwa amepiga makeup fulani hivi ya ajabu ajabu, basi ile pale ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kufanya photoshoot ya magazini hiyo. Kwa hiyo hiyo magazini bwana imeshakuwa launched na yeye mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweka ile front page ya magazini hiyo. Kwa hiyo ni kwamba baada ya kuposti front page hiyo bwana akaja akaandika bwana caption pale chini katika ukurasa wake wa Instagram kwamba shout out to East Africa number one women's magazine, True Love EA and their creative staff member. I got to work with and thanks for having me on your cover. Yani akiwa anamaanisha kwamba alikuwa tu anatoa shout out kwa East Africa number 1, yani magazine namba 1 Afrika Mashariki inayofahamika kwa jina hilo la True Love East Africa, kwa staff yao, yani wafanyakazi wao kufanya kazi na yeye na kumshirikisha yeye katika cover ya magazine hiyo. Wanna know my story, my music plan, early life, make sure you grab your copy. Kwa hiyo kama mtu au shabiki anataka kujua kuhusiana na story yake, plani zake za mziki na maisha yake ya hapo zamani, basi hakikisha unachukua copy au unanunua copy ya magazini hiyo, moja kwa moja utakutana na vitu kama hivyo. Baada hapo alitoa tu shout out kwa baadhi ya watu ambao wamefanikisha mchongo huo hapo, watu ambao wa photoshoot, vitu vingine kama hivyo, ni production crew nzima ya magazini hiyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana, ni kama vile sasa hivi tokea Tanasha achane na Diamond Platnumz anahangaika au anajitahidi kujitutumua kuonyesha Kwamba mambo yake yako vizuri, yuko super, kwa hiyo kuisha kwa relationship yake yeye na Diamond Platnumz haijamuaffect vyovyote vile katika swala zima la financially, socially na vitu vingine kama hivyo, labda itakuwa imemuaffect emotionally, kitu ambacho sisi hatuwezi tukakiona kwa macho. So dondosha maoni katika comment section. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button. Hakikisha una like, una show love kwenye comment, utakuwa nikisoma kila comment utakokuwa naiona. That's it. Your boy is out.